Ndani ya 18, powered by Premier Bet.
Bana, ni msimu mpya wa mashindano, ligi mbalimbali barani Ulaya zimerejea tena na stori zetu zinarudi kwa ajili ya kutazama yale ambayo tunayataraji na yale ambayo tayari yamekwisha anza kutokea. Msimu wa usajili, timu zinasajili, lakini pia vile vile timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imetupa furaha kwa kiwango chake, lakini hatimaye mtaa unasema tumerudi kule ambako tumekuzoea. Mimi ni Ibrahim Kasuga na hii ni Ndani ya 18, unatazama kupitia YouTube channel yetu. Kikubwa zaidi ni wewe kuweza kusubscribe channel yetu, lakini pia ukibonyeza alama ya kengele, hiyo jambo litakuwa jambo, kwa sababu utakuwa unapata notification mara zote ambazo tunakuwa tumeweka video zetu mpya, unakuwa unapata nafasi ya kuziona. Na hii leo kwenye kijiwe chetu tunaye Kevoo, shabiki wa Young Africans, lakini huyu pia ni influencer wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Walikuwa wana jambo lao kama la Kitanzania lilikuwa la wote, lakini wao ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wako mbele. Lakini pia atakwenda kutuambia bingwa mtetezi Young Africans, msimu mpya, wachezaji wapya 11 wanatengeneza nini, na wale ambao wametoka pia ni wachache. Kama shabiki, maoni yake, mtazamo wake, kitu gani hasa ambacho ataweza kutujuza kuhusiana na kuelekea msimu mpya na namna ambavyo ushindani utakuwa umekaa. Bwana Kevoo, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kwema.
Tupo vizuri?
Fresh kabisa, mambo bie.
Jambo jambo.
Jambo jambo she.
Bwana, naona jambo la kuinfluence Taifa Stars likazua mjadala na kuleta swali moja.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga inaonekana mna enjoy sana mkiwa karibu na Ahmed Ally. Kwa ushahidi wa picha na mazingira, yani mnaonekana mlikuwa mna enjoy vibaya mno. Kevoo watu akasema huwa mnamshambulia, lakini ilionekana mna moment mnafurahi kwa pamoja.
Sisi sote ni Watanzania, tunapokutana tunajumuika, tunafurahi. Unajua Ahmed alivyojiweka mwenyewe maisha yake ni mtu ambaye muda wote anapenda kufurahi, muda wote anapenda kufanya comedy. Sasa wewe Kasuga unachukia comedy?
Hauwezi kuchukia comment.
Huwezi kuchukia comedy. Kwa hiyo tukikutana naye unaweza ukasema sisi tuna furaha zaidi kukutana naye, lakini kwa sababu ya comedy ndio tuna furaha. Yaani unajua hata kama mtu yuwe serious kiasi gani, kama mtu afanyi comedy, yuko serious na mambo yake au anafanya mambo yake moja mbili tatu, hawezi tukacheka.
Mambo yake.
Yule anafanya comedy ndio maana sisi tunacheka. Kwa hiyo sisi tunapenda anapokuwepo tuwepo naye karibu afanye zile comedy.
Yeah.
Lakini sio kwamba eti kwamba mashabiki wa Yanga tuna enjoy zaidi kuwa sijui na semaji la Simba, hapana. Ni kwa sababu tu ya kuchagiza chagiza mitandaoni. Hivyo Ally Kamwe kila siku tuko naye, tunakaa naye. Ni kama wewe sasa hizi ukutane na mwandishi mwenzio mwingine mpya kutokea labda taifa jingine. Lazima tu tutakuwa naye karibu kwa sababu ni mtu ambaye uko naye distance kubwa. Ally Kamwe tupo naye kila siku.
Kila siku.
Unapokutana na Ahmed unakutana naye kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa haikupi opportunity ya kila siku kukutana naye. Kwa hiyo ndio maana tukikutana pale tunacheka sana zile comedy, tunacheka sana.
Mnafanya vitu vyote. Na kwa sababu ilikuwa ni vitu vya mchanganyiko. Ni wiki ambazo vimbwanga mtandaoni vilikuwa vinaendelea, mnapigana kuhusu matajiri. Sawa bwana. Kuna time Kamwe kaposti, Ahmed Ally kaposti, afu kuna time Ally Kamwe ndio kuja na kubwa kabisa ambayo nafikiri mpaka leo haijafanyika comeback yoyote nyingine kwa kile ambacho kiliandikwa, mambo sijui ya kanga sijui nini vitu kama hivyo. Lakini watu wakaona mmekutana na huyu bwana, watu naamini mna vita mitandaoni na vitu. Lakini watu mkutana, maisha yanakuwa tofauti. Maisha ya watu wa mpira, kuna muda watu wanakuwa hawaelewi. Kwa mfano huu wa mashabiki wa Yanga na Ahmed Ally.
Of course football is about positive. Kama uplay fair utakuonekana tu hujui mpira. Sio tu Ahmed Ally na Ally Kamwe. Hata baadhi ya mashabiki ukituangalia mtandaoni unaweza ukasema tunacharurana vibaya mno. Mimi kuna nyakati nani mzee wa saluti yule ananiboa mpaka naandika maandiko makubwa Instagram, lakini tukikutana kwa sababu ni familia ya mpira tunafanya mambo ya mpira. Mimi sidhani kama zile posti za huyu anaandika, huyu anakuja na comeback, huyu anaandika, nilikuwa katika haya malengo tu ya timu zetu za Kariakoo, bwana huyu amepigia huyu kwa sababu ameanza Ahmed amepiga, Ali akikaa kimya itaonekana yuko kinyonge.
Kwa lazima apige.
Kwa lazima naye ajibu. Huyu akijibiwa sasa inategemea na uzito unavyokuja. Unaweza katika mazingira ya kurushiana ngenga, mwingine akarusha ngenga kubwa zaidi kama overdose mpaka mwingine.
Ngenga kubwa.
Kwa hiyo mimi nikionaga zile ngenga sio mtu wa kuchukulia vitu serious mtandaoni. Yaani mimi kama hautafanya Kasuga action ya roho mbaya, of course mitandaoni sisi tunaishi wote mitandaoni, tunafahamu namna mitandaoni inavyokuwa.
Kwamba hamna hiyo chuki, yani chuki haipo, yani ni mpira tu.
Mimi Kasuga unaweza kaandika kitu kibaya cha Yanga mtandaoni, Nikakisoma ukanitia hasira nikaachia comment yangu, lakini tukikutana ndo mambo, hata hiyo comment yenyewe nasahau nilivyokuandika.
Inasahaulika
Ndo mambo ya football yako hivi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nikisoma Ahmed ameandika hivi, Ali ameandika hivi, huyu amefanya comeback, najua tu hizi ni siasa za kwenye mpira, maisha mengine yataendelea.
kwenye mpira. Yes bana, kabla ya kutazama Taifa Stars na shughuli ambayo mlikuwa mnaifanya, Frank Assinki tumeona ametambulishwa Young Africans.
Of course.
Na kuna kundi jingine kubwa ambalo idadi ukipiga kwa haraka haraka takriban wachezaji 11. Na ukirudi nyuma ukitazama bwana, ile Yanga msimu uliopita kimahesabu nakuta wale wa kikosi cha kwanza wawili tu, ukipiga hesabu za haraka haraka, Azizi na Aucho, lakini timu nyingine yote watu wapo.
Azizi na Aucho yote ipo.
Swali pekee inaweza ikawa, unaona mnatengeneza kitu gani msimu huu?
Msimu huu tunatengeneza bomu kubwa kweli kweli kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa sababu standard tumeshaiweka. Tungeweza tukaamua tusisajili na bado tungeweza kuja kushindania makombe ya ndani hapa Tanzania. Tumeimarisha timu yetu kuongeza quality zaidi kwenye ligi ya Tanzania, lakini focus kubwa ilikuwa ni kimataifa. Uzuri umemsikia rais wa Yanga Engineer Hersi anakuambia msimu huu lazima tutahitajika kufanya vizuri kimataifa. Msimu jana ukuwa upande wetu tumeishia katika hatua ya makundi katika mazingira ambayo tulikuwa tunatafuta goli moja. Kwa hiyo nadhani usajili wa msimu huu umefocus zaidi kimataifa.
Goli moja.
Hata ukiangalia namna tumesajili wachezaji, tumeangalia kwanza kwenye kigezo cha umri baadhi ya wachezaji, tukaangalia kwenye experience, then tukaangalia kwa wachezaji ambao tayari ni matured kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa mfano usajili kama wa mtu kama Mohamed Doumbia ni mchezaji mkubwa, amecheza ligi ya Serbia kwa karibu miaka miwili. Kuja kwa mtu kama Lassine Kouma fanya usajili nini, amefanya mabalaa makubwa sana akiwa na timu yake kabla ya kuja Tanzania. Musa Balakonte ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamuona timu yake ilikuwa ni mbovu function, lakini kabisa unaona mchezaji humo.
Mchezaji huyo
Angalia mchezaji kama huyu ametambulishwa juzi kati hapa Celestine Kuwa, MVP huyu tunamuongelea.
Mekuwa.
Tumeleta MVP material. Njoo kwa mtu kama Andy Boyeli ameondoka, striker, unasikia taarifa za Clement hizi, hiki kimeenda huku, kimeenda hiki.
Andy Boyeli striker
Kwa hiyo kumleta mtu kama Andy Boyeli unazidi kuimarisha kikosi. Kwa hiyo nadhani Yanga sasa hizi itakuwa ni quality mara mbili kama sio mara tatu mfululizo ya msimu uliopita.
ya msimu uliopita.
Umemwongelea hapa beki wetu ambao tumemtambulisha juzi, Frank. Yule ni beki ambaye kwanza mimi ukinitajia tu mchezaji anatoka Ghana, kichwani kwangu cha kwanza kinachokuja, huyo mchezaji anajua mpira, huyo mchezaji ni chuma kweli kweli.
Kwa sababu ya taifa.
Ya, kwa sababu ya taifa. Wachezaji wako wengi barani Ulaya, mifano ya kuwatolea mtoka Ghana, hasa katika eneo la backline. Ukiongelea mabeki wazuri barani Afrika na kwenye historia ya mpira wa Afrika, kama utataja majina matatu mpaka majina manne ya mabeki yao, katika hayo majina ukosi beki kutoka Ghana. Kwa hiyo nadhani Frank ni miongoni mwa sajili ambao tulikuwa tunaitamani kweli kweli. Kwanza kwenye timu yetu ukiangalia madhaifu yaliyotokea msimu jana. Msimu jana kuna nyakati alipewa kadi nyekundu Baka, Job alikuwa kama sio ana injury, sio na kadi tatu zile.
Ibra Baka.
Aucho alirudi kuja kucheza katika eneo la backline.
Kucheza ya.
Kwa hiyo unapompata mtu kama Frank anakuhakikishia kwanza katikati anacheza na anaweza akacheza kutokea katikati kwenda pembeni.
Kwenda
It means nini? Anakupa ahueni muda unamsubiri ya Okwasi arikave, arudi kwenye timu. Umeshapata tena mtu wa kumsaidia Israel na kina Kibwana Shomari. Kwa hiyo nadhani ni usajili ambao umefanywa mwishoni mwishoni, lakini ni usajili ambao na imani kama Frank atakuwa yuko serious anaenda kuchukua namba kwenye kikosi cha kwanza.
Imani ya kocha, kocha mpya, idadi ya wachezaji ni wengi na mlikuwa mna timu bora. Kwa maana Yanga ambaye, kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa karibu na club na mazingira namna ambavyo yalivyo, aina ya kocha ambaye mnaye Romain Folz, msimu ujao unategemea kitu gani kutoka kwake? Nakumbuka wewe ni miongoni mwa watu ambao ulishawapiga sana mawe makocha. Nakumbuka issue ya Gamondi, ulipiga sana Gamondi hapa katikati, tunajua vikatokea vitu kina Ramovic, wakapita muda mchache wakatoka.
Of course, yeah.
Saizi anaingia kocha kijana kabisa,
Kwa kuangalia tu CV ya Romain Folz, kocha wetu mpya huyu kijana kweli kweli. Unajua watu walikuwa wanaandika Instagram, mbona kocha wenu hacheki? Nikamwambia sasa anacheka vipi wakati anacheka vipi wakati kazi bado hajaianza?
kocha acheki.
Kwa nilivyomuona pale ya Maoro Stadium, tunajua ilikuwa ya Maoro Stadium. Yeah, nimeiona mimi nimebahatika na mimi kuwa miongoni mwa mashabiki wachache au Watanzania wachache kuiona Yanga kwa mara ya kwanza baada ya usajili.
Wewe nyie ndio wenye Yanga yenu ya msimu huu.
Nadhani kocha ambaye anakuja kuongeza kitu kwenye timu yetu ya Yanga, ukiangalia tu grafu yake toka alipotoka mpaka alipofika Yanga. Kwanza kuna baadhi ya timu zitaka kushuka daraja akiwa kocha mkuu akazinusuru zisishuke daraja. Amefundisha timu 8. Katika timu 8, timu 4 amekuwa kocha mkuu, Timu nne amekuwa kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
It means ana uwiano mzuri katika kufundisha hizi timu. Nadhani katika homework ambayo atakutana nayo kwenye timu yetu, tutamdai, wanasemaga the last mistakes is the best teacher. Nadhani tulipokwama msimu jana katika hatua ya makundi, kama atatutoa tu katika hatua ya makundi atatupeleka robo finali kabla ya kwenda huko sijui nusu wapi, atakuwa amefaulu. Kama ataweza kutetea ligi kuu ya Tanzania, ataweza kutetea kombe la FA, ataweza kutupa tarehe 16 ngao.
Ngao.
Nadhani akitupa ngao atakuwa ametoa picha nzuri kweli kweli, lakini ni kocha ambaye namuona kabisa kwa system anazoziinject kwenye kikosi cha Yanga kwa aina ya mpira wake. Unajua Gamondi mimi nilikuwa namsema week out week in kwa sababu ni kocha ambaye sawa amemfunga mtani 5, ametufikisha robo finali, lakini ni kocha ambaye yani timu yake akiiamini timu A abadilishi plan A ikifa plan B haiji.
Abadilishi.
Tumeona kwenye mchezo wa Tabora, kwenye mchezo wa Azam.
Huyu Romain Folz ambao unamtaja, umetaja idadi ya timu. Kuna wastani ukiangalia anaonekana ni kocha ambaye wastani kila mwaka anakuwa kwenye kazi mpya, ukimpigia mahesabu kwa muda na idadi ya timu. Unachoamini ni nini? Kwamba anakuja kwenye timu bora
Unaona?
au yeye ni bora? Yaani hapa ni kwamba anakuja kwenye mazingira ambayo mnaamini wataivana, kwamba yeye ana kitu chake, lakini Yanga sio dhaifu kumtegemea yeye moja kwa moja.
Kwanza hiyo mentality ya kusema tu graph ya kocha inaonekana anakaa kwenye timu muda mfupi, kwamba ikujengee kichwani kwamba huyu kocha labda amekuwa akifeli kwenye hizi timu akipewa thank you akifukuzwa. Hapana. Kwa mfano CV ya Miloud
Miloud Hamdi
amekaa Singida Black Stars muda gani?
yule hata kazi hajafanya, hata mechi ya mashindano hajaongoza.
Lakini kwenye CV yake itaonyesha alipita Singida Black Stars.
Of course itaonyesha nusu msimu tu.
Amekuja Yanga amekaa muda gani? Sio nusu msimu, amekaa miezi 4. Ameondoka, hajatupa ubingwa.
Ndo nusu msimu huo. Amekuja kumalizia ligi kawapa ubingwa.
Hajawafunga Simba.
Kawafunga Simba.
Hajatupa kombe la FA.
Kawapa kombe la FA.
Sasa timu nyingine ikimsajili wakiangalia ile graph, amekaa Singida miezi 6 sijui mwezi mmoja, Yanga miezi 4. Ukiconclude kwamba alikuwa anafukuzwa, unaweza ukasema Miloud sio kocha. Kwa hiyo hiyo graph ya kocha wetu Romain Folz kukwambia kwamba sijui amekaa kwenye timu mwaka mmoja miezi 6 isikushtue.
Sio kocha.
Scenario kama hizo nimekupa. Nadhani kocha ambaye hata sisi Yanga hatumuoni kama atakaa muda mrefu kwa sababu anakuja kufanya mabalaa makubwa, afu vigogo wa soka Afrika watakuja kumchukua. Nilikwambia kwa Ramovic mkasema oh, kocha intensity amesema ya ligi ni ndogo, mbona yeye Yanga haileti, sijui hatuoni hivi. Sasa hizi Ramovic yuko Belouizdad kule, kila siku anaongezewa tu mara miaka 4, mara miaka 2, mara ameongezewa mshahara.
Belouizdad.
Kwa sababu ya kitu gani? Kocha amekuja Yanga imempa platform. Yanga tumefungwa na ile Hilal, tukaenda kufungwa na MC Alger, tukadraw na Mazembe Kongo, tukaishia hatua ya makundi, lakini ni alivyo inject team ile gusa achia twende kwao ilivyomtambulisha Afrika.
Twende kwao.
Sasa hizi anakula maisha ya Belouizdad. Kwa hiyo huyu kocha Romain Folz ni yeye mwenyewe. Na huyu tutaanza
Kwa hiyo huyu naye mnakuja mnamkuza
huyu tutamkuza tarehe 16 nadhani anaenda kuonyesha ukubwa kwenye mechi ya dabi.
kwenye mechi ya dabi.
Ninavyoangalia majirani walivyo, ninavyoangalia kocha, unajua huyu kocha sio tu kocha peke yake. Kuna mtu Yanga anaitwa jina lake limetoka kidogo, lakini ni kocha wa viungo.
Huko cha viungo yeye.
Kila ukipita kwenye peji yake wachezaji wa Yanga wanalalamika, wamechoka, yani wako hoi.
Mbona Casemiro analalamika?
Kuna kitu kinatengenezwa kwenye ile timu, kocha akija akiinject. Unajua kuna kocha kwa mfano Fadlu. Sio kocha mbaya wala sio kocha mzuri kwa daraja hilo. Lakini sasa Simba kocha wa viungo ni nani? Ndo haya mchezaji anakuja dakika 2 ameumia, dakika 3 amepata injury ambazo hazieleweki.
Injuries.
Kocha mzuri yoyote yule duniani lazima uanze na hao makocha wadogo wadogo. Kocha wa viungo ana play part vipi? Kocha wa magolikipa ana play part vipi? Simba wakati ameondosha kocha
Inawezekana nyie mnaonyesha, inawezekana Simba hawaonyeshi kwa sababu Simba wao wapo zao Misri. Kule wanafanya vitu vyao.
bwana, ukisema Simba wako Misri mimi unanichanganya. Kina Kapombe tumewaona wako na Taifa Stars. Leo nilikuwa napita nikaona mwandishi fulani ameandika kwamba watasubiri timu irejee waungane na kambi. Sasa wengine wanamaliza pre-season Misri. Wengine bado hawajafika pre-season. Wengine walikuwa wanabadilisha tu airport kwenda pre-season.
Sasa hiyo si special case.
Hakuna mimi sioni, yani unajua Simba wanarudia makosa.
Mafungu hayakosekani, kuna sometimes kama hiki watu wapo timu ya taifa.
Simba wanarudia makosa yale yale ya mwaka jana.
Ya, makosa
Kuna wachezaji wangapi wamefika Misri pre-season na wamechelewa?
of course tumeona kina Neo Maema ambao wametambulishwa siku chache zilizopita.
Eneo Maema ameenda, Jonathan Sowah mwenyewe hawako serious, wanarudia makosa yale yale ya msimu jana. Mimi nakwambia Kasuga, kwa ninavyomuona pale KMC Mohamed Doumbia kwenye mazoezi, ninavyomuona Lassine Kouma, ninavyomuona yule Ekua Celestini, ninavyomuona Andy Boyeli, Ninavyowaona Simba na ninavyohadisiwa hizo friend match wanavyofungwa fungwa.
Kwenye mazoezi. Yeah. Kwani kafungwa ngapi?
Ninavyohadisiwa kafungwa mechi mbili. Ahmed mimi niko naye wiki nzima kwenye hamasa za Taifa Stars.
Unaona sasa unauza kesi kwa Ahmed.
Atakuambia wamefungwa mechi mbili.
Simba wao mechi tatu.
Wewe umeiona tu mechi moja, mechi.
Kwa mujibu wao. Ambazo zimetangazwa matokeo ni mechi mbili, si ndio?
Ehe.
Ambazo zimetangazwa matokeo ni mechi mbili, si ndio?
Ni mechi mbili. Alafu zimechezwa ngapi?
Lakini ukimsikiliza kocha, mimi najua tatu.
Zimechezwa ngapi? Sasa uone kuna controversy hapo katikati.
Kwa hiyo wewe unazo nne.
Kama unaamini zimetangazwa zimechezwa 4.
Mimi nimemsikia kocha anazungumza tatu.
Kama unaamini zimechezwa 3, matokeo yametangazwa 2. Unabishana na nini na kauli yangu nao kuambia wamefungwa mara 2? Kwa sababu wewe hauna clear evidence ya kuniambia.
Kwa hiyo kila mtu ana kwake.
Na mimi nakwambia wamefungwa mechi 2, alafu sasa kuna mechi wamecheza mpaka vipindi vitatu.
Askama
Na wamepata goli moja la free kick.
Vipindi vitatu kwenye pre-season ni kawaida.
Hapana wewe kaka, mimi nawaona Yanga wanavyo train KMC pale.
Mbona mimi na taarifa Yanga mwenyewe kuna mechi za kirafiki za vipindi vitatu na hii sio mara moja kutokea.
Hapana. Yanga tujai kucheza vipindi vitatu.
Asivyo mazoezini.
Kwamba wewe Kasuga unaijua Yanga kuliko mimi. Yanga tujai kucheza vipindi vitatu.
Hata swala kujua ni swala la information, ni swala la information tu.
Basi aliyokuhadisia amekupa taarifa vibaya. Kama alivyompa
Lakini Kevoo kwenye pre-season kucheza vipindi vitatu huwa inatokea kwa sababu ni mazoezi.
Hapana. Timu ambayo iko Kasuga,
Timu inaweza ikaingia, mwalimu akabadilisha, wakaingia tena.
timu ambayo ipo serious utaiona. Yanga Afrika kina Dickson Job sijui kina nani wapo timu ya taifa, si ndio? Kina Chikola sijui kina Celestine Ecua, kina Lassine Kouma, hauwaoni KMC?
Wapo mazoezini.
Hiyo structure ya kwetu sisi na ya kwao Simba, wewe uone hata kuna mazingira ya utofauti tofauti. Wewe unaona wapi kuna serious? Wenzio wakipost wanapost wanaogelea. Yanga tukipost unaona ndo Dumbi anapiga soft pass, Lassine Kouma anamfinya Abdul Nasiri, Chikola anakimbizana na watu pembeni. Timu ya serious timu ya serious unaiona Kasuga.
Hiyo ni kawaida. Hata Azam FC nao walifanya mazoezi, baadaye tukaona wapo Ngorongoro.
Sasa hao ndo usiwaongelee, na hao ndo wananipa mashaka kweli kweli. Misimu mitatu nyuma walikuwa pre-season wako kama Barcelona. Lakini msimu huu hata pre-season hawapati matokeo. Yaani Azam kiukweli kwa msimu huu unaoenda kuanza. Nyesi mnawasifia wamesajili sio experience player. Mimi naona Azam wamesajili veterani na siwaoni Azam kwenye top 3. Huo ni ukweli.
Lakini kwa mimi nilipata nafasi ya kuongea na Zaka almost dakika 20.
Zaka atakudanganya tu.
Alichokizungumza Zaka, wao Ibenge hawajambebesha jukumu la ubingwa.
Na hawezi wakaupata bila kumbebesha.
Kwa mujibu wa Zaka, wao hawautafuti ubingwa, wanasema wana project. Kama Azam wameanza kujiingua, ikitokea ubingwa fresh.
Sasa Kasuga, yani unanichanganya.
Sasa kwa msimu huu sio kipaumbele chao.
Hawana plani ya ubingwa. Hawajawahi kuwa pia na mipango ya ubingwa kwa misimu iliyopita. Alafu umeongelea swala la future. Wanatengeneza timu. Wanatengeneza future na Aishi Manula. Future na Himid Mao.
Inategemea. Inategemea.
Future na kina nani? Sasa wachezaji waliowasajili sioni wa future.
Auoni wa future.
Mchezaji wa future unamuona ukimwambia mtu labda Lassine Kouma anamuona.
Wakina Sadio Kanouté.
Sasa Kanouté utasema ni mchezaji wa future huyo.
Bado kijana.
Kasuga wewe bwana wewe, Zaka amekulisha maneno mengine ambayo hayafai.
Okay. Hebu ukitazama kwa namna ambavyo msimu huu tunauendea, msimu mpya, si ndio? Simba umesema uwaoni kwa ambacho taarifa ambazo unaziona.
Siwaoni kwenye ubingwa lakini
Azam naye pia kuna eneo kaanza kujiengua.
yani hawako serious.
Singida huwa wanatajwa jirani yako.
Uwezo ukasema mtu jirani yangu amepeana soa kwa kauli za mdomoni.
Ukiutazama maisha yapo.
Sasa unasema vipi Singida jirani yangu?
Jirani.
Sawa tuendelee.
Ukitazama mazingira jinsi ambavyo yalivyo, maanake wewe unaona hakuna mpinzani ambaye atamfanya Yanga ashindwe kuwa bingwa.
Na hilo nilishaweka clear siku nyingi. Kwa hawa material ya ligi kuu waliobakia, ukiwatoa walioshuka daraja, kuanzia Simba na ndugu zake wote kina Azam, sijui kina Namungo, kina Tanzania Prison na wote waliobakia kina Mashujaa, KMC, sijaona hata mmoja kwa msimu unaoanza wa kuichallenge Yanga Afrika kwenye ubingwa. Kama Mbeya City.
Bwana Mtaki, hii ni risiti.
Kama nakwambiaje Kasuga?
Hii ni risiti. Hii risiti muhimu sana kutunzwa.
Kwa hizi timu ambazo zimemaliza zimebaki ligi kuu, ninavyoziona maandalizi yao pre-season hii, sioni hata mmoja wa kumchallenge Yanga kwenye ubingwa. Otherwise kama Mbeya City waliopanda watakuja na surprise package.
Yaani Mbeya City hakuona zungumzia waliowaona.
Sijawaona. Hawa niliowaona waliobakia ligi kuu, hakuna hata mmoja anaweza kuchallenge ubingwa wa Yanga. Kama Mbeya City na nani mwingine amepanda?
Amepanda Mbeya City na jamani, na Mtibwa.
Mbeya City na nani? Na Mtibwa Sugar. Hao wawili kama wataweza kuchallenge Utatu ule wa Yanga Afrika, ile timu nzima squad ya Yanga wanaweza wakaja wakatusurprise, lakini kwa waliobakia sijaona maandalizi hata mmoja.
Afrika. Kwa hiyo option unaiacha kwa wawili hao.
Option kwa sababu siwajui, sijawaona msimu jana. Unajua ukitaka kukimbia kwenye marathon lazima uangalie nyuma anayekufuatilia yuko wapi, uongeze kasi au upunguze kasi.
Au mafanikio ya Yanga lakini pia hata nafasi ya pili ya Simba hazikuwa rahisi, kwa maana kwenye mtindo mzima wa kuishi, kushinda mechi, si ndio?
Nafasi ya pili ya Simba ilikuwa ni rahisi, alitengenezewa mazingira mengi sana
Stories zilivyo. Sasa ndo hapo hapo. Moja kati ya eneo ambalo kwenye mapendekezo ambayo yalipelekwa na kundi la waandishi wa habari ilikuwa ni kwenye eneo la sponsorship za vilabu ziwe wazi, na eneo ambalo liliguswa ni eneo ambalo liliwagusa Young Africans moja kwa moja,
na waandishi wa habari na waandishi wa habari wengi ni mashabiki wa Simba kwa undani.
kwamba ushirika wake wa ile issue ya GSM na baadhi ya vilabu, watu wakasema kwenye mapendekezo ikawekwa kwamba jamani, tunaomba TAKUKURU wawe wanahusishwa mpaka kwenye hii mikataba, yaani sio aje achunguze tu, ashirikishwe mapema kwenye haya mazaga.
Sasa ukiacha kuwarushia hilo rungu waandishi wa habari wengi, hata wewe si mwandishi wa habari Kasuga, wewe unaona mapungufu ya wapi ya GSM? Wewe kama wewe sasa kwa yani wewe si mwandishi pia wa habari na umesema waandishi wa habari, niambie wewe unaona wapi mapungufu ya GSM?
Mimi sikuwa sehemu ya waliopeleka maoni, sawa, lakini ambacho kipo huwezi kusema ni mapungufu, kwa sababu mapungufu inabidi uyathibitishe, lakini hofu iliyopo, wasiwasi ni ushirika, sawa bwana, wa GSM kama mfadhili wa Young Africans na yeye kusponsor vilabu vingine, kwamba mtu ambaye ukimwekea mic anasema Yanga bingwa ameisponsor Mashujaa.
Na mimi ndio maana nikakwambia
Hofu iko hapo tu. Wewe kama shabiki wa Young Africans, kwa ambavyo limekaa, haya ni mapendekezo ambayo watu waliyapeleka. Of course kanuni zimetoka.
Kwamba wanasema udhamini wa GSM labda inaweza ikachangia kwenye matokeo, si ndio?
Yaani GSM akiwekewa mic, vipi Yanga bingwa, afu kesho GSM anamdhamini, ndo wasiwasi huko hapo tu.
Sasa hizo ni preference. Simba wanadhaminiwa na GSM.
Simba adhamini na GSM.
Tumemfunga mara 5 mfululizo.
Ndio maana yakifungwa na sababu zake.
Yaani kwenye huo ubingwa mara 4 mfululizo wa Yanga lazima uhitaji Simba, kwa sababu Simba wametumika kama daraja la kutupa sisi ubingwa.
Alama 6.
Simba hawahusiki na GSM by enemies. Yaani hata maji ya kunywa tu unaokunywa hawahusiki, yani hayajulikani hata yanatokea wapi.
Ya wapi?
Tumewafunga mara 5 mfululizo. Hizi timu nyingine ndogo ndogo tunaona week out week in Simba nao wanawanyonga matokeo. Yaani nionyeshe scenario ambayo unaonyesha kabisa hapa GSM na hizi timu wanaipendelea Yanga inapata matokeo. Kama sio hizo za kugugu. Unajua sababu za sisi Yanga ambazo waandishi wa habari wanalalamika wanaziona kwetu ni za kugugu. Lakini sababu za Simba unaona kabisa Kefa Kayombo huyu hapa amewapa watu goli ambalo sio halali. GSM utaanza kusema sijui huyu ameongwa, ulikuwepo. Uliona?
Kama unasema Simba na wanyonga wengine, unaamini Simba na Yanga zina vinyonga vilabu hivi vingi, kwa maana kwamba aidha wanapendelewa au kuna matukio ambayo wanayapata kimipango?
Of course Simba na Yanga ni kubwa kuliko timu nyingine za ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo favoritism hiyo itakuwepo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo swala la sisi kubebwa na Simba kubebwa lipo, lakini unawabeba katika mazingira gani? Yaani haiwezekani wewe mpira dakika 90 unaofanya mpira dakika 130. Huko sio kubebwa, huko ni kuudhalilisha mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kumlalamikia huko.
Na katika miaka miwili ya hapa nyuma kuja mpaka sasa hizi Yanga tumeshaacha kubebwa, wamekuwa wakibebwa tu majirani zetu. Msimu jana Kasuga ni shahidi. Kila mtu wa Simba aelewe wamekuwaje wameukosa ubingwa.
Nafasi ya pili. Bwana Kevoo, tukiwa tunapiga story na mambo mengine, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hivi sasa kupitia Premier Bet, ambapo una nafasi ya kushinda gari, bajaji, pikipiki pamoja na iPhone 16 Pro Max.
Ndio. Ndio.
Zote hivi ni vitu ambavyo unaweza ukashinda.
Hello.
Sasa jambo ni jepesi kabisa, unaweza ukajisajili na Premier Bet hivi sasa, na ukishajisajili au kama wewe tayari ni mtu ambaye unacheza Premier Bet na akaunti yako muda mrefu, ukishaingia pale utaweza kuona kuna ile sehemu ambayo utaenda, utaingia kuna sehemu ambayo ni ya gift, sawa bwana, utabonyeza pale.
Ndio.
Ukishaingia kwenye lile eneo kuna games ambazo utakuwa zinacheza na zile zitakuwa zinakupa zile stickers ambazo zina thamani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kadri ambavyo unakuwa unakusanya, sawa bwana, kuna ile gift hub unavyokuwa unazikusanya zile, kuna nyakati inaweza itakuonyesha kiasi ambacho umekusanya kinakutosha wewe kuchukua Harrier Anaconda.
Hello.
Sawa bwana, itakuwezesha wewe kupata bajaji.
Itakuwezesha wewe kupata simu au kupata pikipiki. Kwa hiyo jambo ni jepesi kabisa, hauhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Ambacho unatakiwa ni wewe kuwa tu mwanafamilia wa Premier Bet. Unaingia pale, unaingia kwenye Gift Hub, kuna hizo games ambazo unacheza, kwa maana kwamba hizo challenge ambazo kadri ambavyo unakuwa unazicomplete, kadri unavyofika mwisho, basi kuna amount ambayo unakuwa unaipata ile ya gift ambayo inakuwa ina count kiasi ambacho baadaye vitakuja vitashabihiana na bei ya hivi vitu, kwamba bwana, hizi points ambazo unazo ni za Harrier, hizi ni za kupata simu, hizi ni za kupata bajaji. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuwa mwanafamilia wa Premier Bet hivi sasa ili aweze kuwa sehemu ya washindi kwa namna moja ama nyingine. Nakumbuka Premier Bet wakiwa ndio wakongwe kabisa wa kubetisha, basi huku pia zawadi ambazo zinatoka ni nzito nzito. Imagine simu yako tu ya mkononi au kompyuta yako kwenda kucheza zile challenges zinakupa gari aina ya Anaconda, sababu ana Harrier hiyo kiboko kabisa, habari ya mjini.
Hello.
Kwa hiyo Kevoo, fanya hivyo. Bwana Kevoo, kwa kumalizia, Watanzania wanasemaga
Ndio. Bahati ya.
hatunaga dogo.
Of course.
Sawa bwana. Wewe ulikuwa sehemu ya mainfluencer.
Ndio.
Sawa bwana. Walau kwa dakika moja tu. Tulichokuwa tunakisukuma
Tumefanikiwa.
tumefanikiwa.
Of course, wewe usimuona dimba lile limefurika jana. Ni influence, kazi yake ni ku-influence watu.
Tumefanikiwa kote kote. Kwa maana labda kufika robo finali, tukaunti kama nimefanikiwa na kujaza uwanja mechi ya robo finali.
Of course. Of course, kwa taifa letu, timu ya taifa ya Tanzania kufika mashindano ya pili kwa ukubwa barani Afrika.
Kwa timu za taifa.
Ikitoka AFCON inakuja CHAN kwa timu za taifa.
CHAN.
Mafanikio makubwa robo finali. Pengine timu ya taifa ya Tanzania mashindano ya CAF yoyote unayojua wewe, hata ya Abiola, hatujawahi kufika robo finali.
Fika.
This time tumefika finali. Nimeona watu wengi wanamrushia mawe Clement Mzize. Hapa tulipofika tunapaswa kujipongeza. Tulikutana na mtu mkubwa kweli kweli ambaye ana quality kubwa na standard kubwa kweli kweli.
Bingwa mara mbili.
Na ukisema Tanzania imefungwa moja na Morocco, ni matokeo ambayo hayashtui wala hayaogopeshi kabisa.
Wala yaogopeshi. Bingwa wako msimu mpya 25-26. Tanzania nafasi ya kwanza, ya pili.
Yanga Africa, Simba Sports Club.
Yanga bingwa, Simba nafasi ya pili.
As usual.
Ligi kuu nchini Uingereza EPL.
Sasa EPL bingwa Chelsea, nafasi ya pili Liverpool.
Nafasi ya pili Liverpool.
Yeah.
Kiboko kabisa. Hispania.
Hispania nafasi ya kwanza kabisa FC Barcelona, nafasi ya pili kawaida Los Blancos.
Barcelona. Los Blancos.
Yeah.
Ligi nyingine ambayo ilikuwa ina utata sana misimu miwili iliyopita nyuma ni ligi kuu soka nchini Italia. Inter Milan, Napoli walivutana sana. Napoli alichukua ubingwa naye ilikuwa siku ya raundi ya mwisho ya ligi. Italia unampa ubingwa nani?
AC Milan amesajili vizuri sana sana sana.
Nampa AC Milan.
Yeah.
Nafasi ya pili?
Nafasi ya pili nampa Napoli.
Nampa Napoli. Bwana bingwa mtetezi Italia akawekwa nafasi ya pili kwa maana ya Napoli. AC Milan wamefanya usajili kama ambavyo Kevoo amegusa, na msimu uliopita pia AC Milan alikuwa na kundi la wachezaji wazuri vibaya mno, lakini haieleweki eleweki namna ambavyo ilikuwa na walimaliza chini kabisa. Ngoja tuone msimu huu itakuwaje. Bwana Kevoo, shukrani sana kwa kupita kijiweni kwetu. Jambo ndo limeanza na kesi ndo zimeanza, risiti ni za kutosha.
Poa poa.
Bana, mimi ni Ibrahim Kasuga, nikwambie tu kupitia Instagram page yetu kule nako una nafasi ya kuweza kutufollow kwa ajili ya kupata videos mbalimbali kuhusiana na matukio mbalimbali, lakini pia YouTube channel yetu, hapa ndipo ambapo unakuwa unatazama kila siku. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata updates kadri ambavyo vitu vinakuwa vinatokea na ambavyo tunakuwa tunakupandishia. Bye bye, tukutane tena next time. Tutakuwa na nani? Subscribe account. Bye bye.
Ndani ya 18, powered by Premier Bet.